Tunaomba hapa, Mungu nifungulie milango, Mungu nifungulie milango, na kweli Mungu yuko willing sana kutufungulia milango. Lakini huo mlango hata ukipewa hautakaa, kwa sababu tabia yako haitoshei. Nasemaga hivi, unaweza kuomba ndoa nzuri ukaipata, lakini tabia ikakufanya ukashindwa kukaa kwenye ndoa na kuifurahia. Kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anapenda aina ya mwanamke mwenye tabia ya kununa, kuzira, mara amesusa anaenda kwetu, mara nini. Mwanamke mchoyo, ndugu akija ananuna, huyu mwanamke hapana. Kwa hiyo ndoa kweli ulipata na ni Mungu alikupa kabisa, lakini tabia yako inakufarakanisha na baraka yako. Ni mwanaume mzuri kabisa, mwanamke aliomba Mungu nipe mme, lakini tabia yako ya ukali, ya kutishatisha, mtu anafika mahali anasema mimi naomba tu hii ndoa, kwa kweli siwezi. Baba, mke wangu kwa nini amebadilika? Kumbe sio Mungu wala sio nini, ni wewe na tabia yako. Kwa hiyo tukubaliane kwa maana hiyo, watu wengi wana maumivu kwenye maisha, wanalaumu watu, wanalaumu shetani, yes, lakini kiuhalisia ni tabia zao zilizowafikisha walipofika leo. Ni tabia zao zilizowazuilia kuwa mahali fulani kwenye maisha. Nasema hivi, cheti kizuri au elimu nzuri inaweza kukupa kazi fulani, lakini tabia ikikataa inakufarakanisha na ile kazi. Kwani wewe ni mchapakazi mzuri sana, unafanya kazi kwa bidii, ila kamdomo huwezi kukaa na kitu hivi kinakuwashawasha mpaka uongee cha kazini, cha bosi, cha nini. Nilienda nyumbani kwa bosi, mwenzangu. Nikakuta siku anabishana na mke wake. Ushatoa maneno huku umepeleka huku. Wewe kabisa ni mfanyakazi bora na kila mtu anajua ukishika kazi imeisha. Mdomo unakufukuzisha kazi. So kuna vitu vingi ambavyo watu hawana leo kwenye maisha. Light wangekuwa wamefundishwa mapema, wamejua mapema kwamba kinachowachelewesha au kinachowazuilia ni tabia, basi wangekuwa tayari wamepossess their possessions, wangekuwa na milki zao. Tuliona, niliwafundisha kuhusu Amnon kwamba tamaa ikamnyima urithi. Ni mtoto wa kwanza wa Daudi, na mtoto wa kwanza ni mrithi, ni kaka mkubwa yule. Lakini tabia ile ya kutamani wanawake, tabia ya kushindwa kujizuia, tamaa mpaka zinamfanya anaumwa, kamkosesha. Tabia. Kwa hiyo sometimes kabla hujaanza kulaumu watu, hujaanza kuona Mungu amekuacha, take a look, tabia zako zikoje. Na kitu kibaya ambacho watu hawakipendi, Jumapili alifundisha hapa baba mtumishi wa Mungu, people do not want to be responsible. Watu hawapendi kuwajibika. Kwa hiyo ana tabia fulani mbaya ila anaitetea. Ni Loveness aliyenisemea, ni love, nilijua ni yeye. Okay, ni Loveness amekusemea, amesema uongo. Si kweli kwamba ni wewe uliyemwaga sukari. Si kweli kwamba ni wewe uliyefanya kitu 1 2 3. Kwa nini hauwi mkweli kwako mwenyewe kwamba ni kweli nilimwaga, bila kujali ni nani alisema, nilikosea. Nilivunja kikombe lakini sikusema. Kabla hujasema itakuwa ni fulani huyu amemwambia mama. Kwa nini usikubali? It's true mama, nimevunja kikombe, naomba unisamehe. What about that? Unapokuwa unatetea tabia, maana yake unaihalalisha ikae kwenye maisha yako. Tabia yoyote mbaya ulionao kwenye maisha yako, mtu wa Mungu, ambaye hata wewe mwenyewe unajijua au hujijui, kuna namna uliipa uhalali ikae kwenye maisha yako. Namna nzuri ya kushughulikia tabia zetu ambazo si tabia za kiungu kwenye maisha yetu ni kuziwajibisha. Ninalala sana, so nataka niwajibikie usingizi. Useme nilichoka, unajua nikichoka nalala. Nakwambia hivi, na kesho utalala tena. Unatumia pesa vibaya, unajua kabisa mimi nikishika pesa tabia yangu siwezagi kukaa na pesa. Usijitetee kwa maana mahitaji ni mengi, yani afu nilikuwa nimemisi kula kitimoto, yani hapana. Be sincere, be accountable kwamba mimi natumia vibaya pesa, nahitaji elimu ya pesa nitumie vizuri. Trust me, next time ukipata pesa utaitumia vizuri.
Ndio maana watu wanajikuta wako kwenye cycle ya mambo, matatizo yale yale, hali zile zile za maisha. Why? Hawataki kuwajibika, hawataki kuwajibikia tabia fulani zinazowakwamisha kwenye maisha. Kama unataka ku break cycle kutoka nje ya cycle, be a responsible person. Kama unanielewa sema amina, usinitolee macho. What did I say? Be a responsible person. Usiseme yani mimi hasira zangu zinakujaga pale ambapo nikimwambia mtu anielewi. Kwanza umeshaziita hasira zangu, maana yake unazimiliki. Hicho cha kwanza. Watu wanamiliki vitu vya maana, wewe unamiliki hasira, si neno. Lakini zinakuja mtu akiniuzi. Aliyekwambia kwenye hii dunia utaishi free, hakuna atakaye kuuzi, hakuna atakaye kukwaza, hakuna changamoto. Ni nani alikudanganya? Nani? Yaani Yesu mwenyewe alisema hivi, ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yaani zipo tangazo la mapema, zipo. Makwazo hayana budi kuja. Yaani Yesu ndo aliyesema, sio mimi. Wewe una dunia yako gani ambayo hutaki kukwazwa, hutaki kuudhiwa, hutaki kukorofishwa? Wewe unataka tu mambo yaende smooth, mserereko tu. Who are you so far? Utakutana nayo. Lakini kubaliana na ukweli kwamba kuna makwazo yamekuja, nimeyatengenezea mlango. Next time access ambayo nimempa mtu fulani sitampa ili yasijirudie. That is maturity and that is being responsible. Huo ndio ukomavu. Amina yako ingekuwa kubwa ingependeza sana. Tunajikuta tunarudia tabia zile zile kwa sababu we don't want to be responsible. So quickly let me show you something. Alafu kesho tutaendelea kutokea hapa. Nataka nikuoneshe mambo yanayochochea tabia za mtu, ili tukitoka hapa tujue tunashughulikia lipi. Tujue tunashughulikia, ujichunguze kwenye maisha yako. Mimi ni nini ambacho natakiwa kushughulikia? Kwa sababu kule mbele nitakuonesha aina ya tabia tunazotakiwa kuwa nazo. Biblia inasema Mungu ametukirimia tabia za uungu. Uwezo wake wa uungu umetukirimia tabia za uungu. Yaani tuna tabia, we have a godly nature. Tuna tabia kama za Mungu. Mungu anasamehe. Sisi kwetu kusamehe haitakiwi kuwa kipengele. Mpaka ulie, utake kuzimia. Nikalia, nikalia ndo nikaachilia. Hapana. Inaweza kufika level hata hauhitaji kulia ndio ukaachilia. Kwamba it's okay, umenikosea. I forgive you. I don't need even to cry. Sasa na nyinyi kwa sababu tukiwahubiria tunawaambia lia, achilia, lia, achilia, na wewe ushazoea. Ili niachilie lazima ni sasa Mungu analia mara ngapi aachilie wanadamu wote? Maana makwazo yako kila nchi, kila mahali. And how many times does God cry? Basi Mungu atakuwa na kisima cha machozi, naambieni. Because we have a godly nature, we can forgive even without crying. Hata bila kulia. There is a way it changes into a habit. Na sisi tunaamua ni habit kwamba I will forgive. Kama ambavyo nasema, yani mimi kishafika saa 2 lazima nile. Inafika sehemu unajisemea tu, mimi lazima nisamee. Alafu unajikuta it is well with you. Kabisa. Na sio kwamba unaigiza kwamba when you check into your heart unakuta una grudges kwamba mimi sijamsamehe vizuri, nimemwambia yaishe. You say it, you mean it. Kwa nini? Inafika mahali you and forgiveness, you are one. Unakumbuka nimekuambia kwamba inafika mahali tabia ya mtu na mtu wanakuwa kitu kimoja. Imagine inafika wakati kwa mimi namsamani kitu, sihitaji nikajifungie mahali nilie kwa sauti, basi nimekusamehe. Kwa nini? Nina tabia ya uungu ndani yangu. Because I carry God. I carry a godly nature. I will forgive you freely. Sijui kama mnanielewa. Sasa ingine tunawaambia lia uachilie kwa sababu ndio udhaifu wenu, tufanyeje? Ndio maana watumishi wanawaambia hivyo. Lakini sio lazima. Ingia kwenye mfungo wa rehema wa siku 7, muombe Bwana rehema, rehema ili ndio uweze kuachilia. Tunaangalia muscles zako zikoje, ndio tunakwambia ingia kwenye rehema siku 7. But Kwa kadri unavyoendelea kukua na kujaa tabia za Mungu, mtu wa Mungu huhitaji kufunga siku 7 za rehema ndio umwachilie mtu ambaye amekuumiza. Unajikuta msamaha umejaa ndani yako na huruma. Wakati mwingine unaona hivi nikiendelea kumshikilia fulani, mbona ninayechoka ni mimi niliyemshikilia? Unajua kama umemshikilia mtu, ukweli kwamba hata kama na yeye anachoka, lakini wewe unachoka zaidi. Kutokusamehe kuna muathiri kwanza asiyesamehe kabla ya yule ambaye hajasamehewa. Wewe ambaye umebeba kinyongo cha kutokusamehe ndio muathirika wa kwanza kabla ya yule ambaye haujamsamehe. Kwa sababu sometimes haujamsamehe na hajui. Imagine, hajui kama alikukwaza na hajui kama hujamsamehe. Pale mwathirika ni nani? Wewe ambao unasema yaani mimi sijui kama nitakuja nimsamehe maisha yangu yote. Yeye hana hata habari. Asubuhi anakunywa supu na chapati, mchana anagonga nini? Ugali dagaa, jioni yuko zake na pilau, biriani na nanili na kuku. Hana hata mawazo, ila wewe lia mara 5 ili uachilie. Unayelilia 5 hajui chochote. So wakati mwingine ni utoto, ni kutokujua, ni kutokuelewa. As we grow in Christ, tunaendelea kujua kwamba okay, kuna essentials and non-essentials. Kuna vitu ni vya muhimu na vingine hata havina maana. Kutokusamea hakuna maana. I will forgive. Kutokuachilia hakuna maana. Nitaachilia. Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Anayeumia moyo ni wewe. Wewe ndio moyo wako unapata shida. Ndio maana Mungu anasema linda moyo wako. Mimi huwezi kujua moyoni mwangu, labda hata sikuwazi. Niko tu nadunda tu huko. Sina hata mawazo. Kumbe huku ndani Pastor Lili, Pastor Lili. Ulali usiku. Yaani alichonifanya Mungu atamlipa, Mungu atamlipa. Yeye sasa yuko anasifu kabisa, ameweka na pambio, yani haleluya, wala hana hata mawazo hana. So let's grow. Kuna tabia tunakuwa nazo, wahanga na waathirika ni sisi. Tukidhani kwamba tunamkomesha mtu fulani, kutokumsalimia. Nikwambie hivi, kutokusalimia mtu, alafu imagine mnakutana ibadani pap na msalimiani. Anayeanza kuteseka ni wewe. Kwa sababu sometimes yeye anakusalimia kwa furaha. Unasema hivi, yani mnafiki mkubwa amejifanya ananisalimia. Ajui alichonifanya, ajui. Na usimlazimishe kujua. Kwa maneno mepesi, kati yenu wawili mwenye mateso ni wewe ambaye unajua kwamba ulikosewa au alikuumiza, alafu yule mwenzako asiyejua wala. Geukia jirani yako msalimie, unaanza kujitafuna tafuna, unageukia hivi, unajifanya fanya. Sisi hatujui kama wewe na mume wako mmekasirikiana, hatujui. Kwa hiyo tunasema geukia jirani yako mwambie nakupenda. Kumbe nyie mna hata miezi hamjaambiana, hatujui. Mwambie jirani yako karibu nyumbani mwa Bwana, unabidi ujitafutishe upande mwingine. Kumbe huku ndani yako wewe una shida. Why all that? Kwa sababu kuna tabia za uungu ndani yako bado hazijadevelop, hazijakuwa. Sasa nimesema niwasomee hapa ni nini ambavyo vinachangia kwenye tabia ya mtu, mtu kuwa na tabia fulani. Ni nini kinachangia hasa? Sijui watu wa Mungu mnanielewa. Kuna vitu vinatufanya tunakosa milki zetu, ni vitu vidogo tu. Havina maana kabisa. Hata shetani anacheka. Yaani ni majinga, yanafunga kila siku lakini kumbe kusamea hamna. Alafu mbona nimekomalia na kusamea? Lakini kumbe eti amemnunia mwenzake. Eti anamuona huyu hajaokoka, afu yeye anajiona ameokoka, shetani anacheka. Eti afu anasali kanisa moja. Anashangaa. Hata yeye shetani anafanya nini? Anashangaa. Kwa nini? Tabia. Tabia tu havina maana, ni vya kushughulikia haraka sana. Nini kinachochea tabia za watu? Tabia zozote ulizonazo zinasababishwa na mambo yafuatayo. Number 1. Yaani mabadiliko ya tabia, either kutoka kuwa nzuri kuwa mbaya, au kuwa mbaya kuwa nzuri, au kuwa constant hivyo hivyo mbaya hivyo hivyo, au za katikati, mimi sijui. Yana sababu. Kitu cha kwanza ambacho kinachangia au kinamfanya mtu kuwa na tabia fulani ni malezi na makuzi. Biblia, nitakufundisha hizi tabia kutokea kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 11 mpaka wa 16. Ni habari za mwana mpotevu. Luka sura ya 15 mstari wa 11 mpaka wa 16.
Tabia asilimia kubwa nitakazo kufundisha tutatoa kwenye hiki kitabu. Utaniona nina cite mstari mmoja mmoja wa hichi kitabu. Luka 15 mstari wa 11 mpaka 16. Biblia inasemaje? Nikusomee. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Alikuwa na wana wawili. Mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zote huko kwa maisha ya washerati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Yeye aliyekuwa anatapanya akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Hii ndiyo mistari yetu ambayo tutaiangalia. Nimesema jambo la kwanza ni malezi. Tukianza mstari wa 12, nataka mnisomee ninyi wenyewe niwaoneshe hapo. Nina dakika zangu chache, so please let us be sharp. Mstari wa 12 Biblia inasemaje? Wait. Akamwambia baba nipe. Mmesikia hiyo sentence? Baba. Baba naomba. Baba nilikuwa nawaza. Anasemaje? Nipe. Ukiwa unasoma Biblia ukitaka kuenjoy, hebu fanya kama unaona. Wewe ni mzazi umekaa. Nawaza mimi hapa pressure zinakuja. Mama, nipe daftari na begi la shule. I'm just trying to think. Kuna aina ya malezi alikuwa amelelewa huyu mtoto. Na Biblia inasema baba yake akafanya nini? Akawapa. Umesikia baba akasema kwa nini una uombi vizuri? Unasema nipe, unasema tena Biblia inasema akawapa vitu vyake. Vilikuwa ni vya baba. Someni hapo, someni vizuri. Turudi mstari wa 12. Akawagawia vitu ni vya baba, lakini wanamwambiaje? Nipe. Nawaza simu ni yangu. Mwanangu anatokea huko alikotokea. Mama, nipe simu. Sipati picha. Mama, nipe simu. Oh, wow. Vitu vyake, simu yangu. Nipe. Precious unasema nipe simu. Kulikuwa na shida kwenye malezi. Kuna namna walikuwa wamemlea huyu mtoto. Ndio maana ana confidence na energy ya kumwambia hivyo baba yake. There is a way mzazi anavyomlea mtoto inamjengea kuwa mtu wa tabia fulani. Kwenye malezi tunapata vitu vitatu hapo. Number one, mtoto anapokuwa au mtu anaweza kuwa mtoto mdogo mkubwa, anavyolelewa anajifunza kwa kuona. Tunaita observation. Kwa hiyo ana observe maisha ya wazazi wake, maisha nyumbani, mambo yanavyoenda, mazungumzo, mahusiano yao wao kwa wao, ana observe, anaona, it is a lesson na inajenga tabia fulani. Namba B, mafundisho. Anafundishwa kabisa, mzazi anamwambia, mwanangu hapa ni kwenu, chochote utakachohitaji useme. Ndio hiyo sasa, nipe. Yes, hapa ni kwenu na una haki ya kupata kila unachokihitaji kwa utaratibu. Wazazi mnaonisikia, fundisheni hivyo watoto wenu. Mamangu aliwahi kwenda kutembea mahali, akaja anatuhadithia akasema, leo nimerudi na msiba. Nini mama? Mnaleaje watoto, mnaleaje? Mama taratibu, nini shida? Nimeenda kwa fulani, wameniletea soda. Ehe. Yule mtoto ananiambia hii soda ni ya familia hii. Unakunywa soda, assume labda ni kwa Mbembela. Unakunywa soda kwa Mbembela. Soda ya Mbembela hii ni ya kina Mbembela, sio yako. Asema hata nguvu ya kunywa imeisha, nikajisemesha tu kalete glasi nikuwekee mtoto mzuri. Asema nikamiminia tu yote. Nikaja tu ka hivi kimya kimya. Na akaiweka mdomoni akaishusha.
Akanywa. Mama yake anakuja, jamani usingemwekea nayo ya kwake. We fulani wewe. Njoo bana, hiyo ya bibi mwachie, mwachie ya bibi. Yule mtoto kuna namna amefunzwa au hajafunzwa kabisa. Lakini ile confidence anaitoa wapi ya kufuata mgeni? Nawaza mtu amekuja nyumbani kwangu, pressure anamfuata huko kwa Mbembele. Hii soda ya Mbembele. Yesu wangu. Isaya 7:7 tuishie hapo. Hilo jambo halipo. So namna mtu analelewa, anavyotazama A, B anavyofundishwa, kuna mafundisho fulani anafundishwa yanamjenga kuwa mtu wa tabia fulani. Tunaenda vizuri mpaka hapo, watu wa Mungu. Yule mtoto kuna kitu amefundishwa, trust me. Hapa ni kwenu mwanangu, wewe huru, ni kwenu hapa. Chochote unachotaka mwanangu, sawa. Kwa hiyo kweli ilivyofika sehemu anataka baba nipe. Si mlisema ninachotaka niseme? Yeah. Namba 3 kwenye malezi. Namba 2 tumesema ni kufundishwa, si ndio watu wa Mungu? Namba 3 kurithi. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Kuna vitu ni vya kurithi, hajafundishwa, hajaviona, hajaobserve, lakini vipo kwenye damu. Ndio nasikia bibi anakuja anasema, usimpige mtoto, wewe mwenyewe ulivyokuwa mdogo ulikuwa hivi hivi unarukia masofa. Kama nyani unatua sofa moja, ukimaliza unarukia la pili, steering. Ulikuwa hivi hivi mwanangu. Ni za kurithi. Biblia inasema Petro wa kwanza 1:18 asema Mungu alituita tutoke katika mwenendo wa baba, tokeni katika mwenendo wa baba zenu mliourithi. Nisomeni hapo. Petro wa kwanza 1:18. Na ukimaliza utasoma kwa muda wako kwa Amplified Edition au kwa King James Version, kwa Kiingereza utaona. Asemaje?
Nanyi mfahamu kwamba
Nanyi mfahamu kwamba
mlikombolewa si kwa
mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu.
kwa fedha au dhahabu. Mtoke katika mwenendo usiofaa mlioupokea kwa Kiingereza kasema you inherited it from your fathers. Kwa mtu anajikuta ameupokea, sio kwamba ameomba. Lakini mtoto ni mtukutu, mara amevunjika mkono, amevunjika mguu, unasema jamani, mimi huyu mtoto mimi si mwenyewe, mimi nampiga ski. Amerisi. Kwa kuna tabia mtu anazo ziko ndani, yani ndio hivyo, na yeye amejikuta anazo. Maana yake inahitajika nguvu kubwa zaidi kuziondoa zile nguvu. Ni mpaka uelewe kwamba hapana, hii kitu hajafundishwa wala hajaona. Hichi kiko ndani. Hii tabia yake iko ndani kabisa. Hii tabia ya kujiriza hivi, kujigaragaza hivi, ameona wapi? Hii iko ndani. Inahitaji aidha viboko, hii ni maombi, maombezi, kama sijui ni sadaka, sijui ni nini, wewe utajua hapo. Hii. So ukikosa kuwa unaelewa haya mambo nayoyaongelea, kuna tabia utakuwa una fight. Unaingia kwenye siku saba, unakemea, unasema kuanzia leo usijibu watu vibaya. Kesho ukiamka unajibu vibaya. Lakini kuna mtu anakuja anakuambia, mashangazi zako wote ni majibu short hivi hivi. Na ndio maana mimi sipendagi ile mtu anaambiwa hivi, yani mtoto wako, hey, shangazi yake. Unamuona? Kiburi hiki, shangazi yake fulani. Alafu unakuta mtu anajichekesha. Shangazi yake fulani jamani. Yani huyu ni shangazi yake, yani amerisi kwa shangazi yake. Unamuona huo ujasiri wa hivyo? Hayo majibu yake mafupi unaona, mtu anatolea meno kabisa. Ni anti zake. Are you fine? Biblia inasema Yesu alitukomboa akatutoa tuache huo mwenendo. Maana yake we have a part to do. Part ya kwanza ni kujua kwamba hili tatizo ni la kurithi. Part ya pili unatakiwa kushughulikia kwa namna gani? Roho wa Mungu atakupa ufunuo kwa damu ya Yesu. Kuna mengine kwa viboko. Semeni amen. Hilo la viboko mbona mmekaa kimya? Mengine kwa neno, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno.
Inategemea sasa pattern ya kile kitu ikoje na madhara gani. Sijui kama tunaenda vizuri watu wa Mungu. So malezi tuliolelewa yanatuathiri tabia. Baba, nipe mali yangu. Nipe. Ulinipa wewe. Unanidai. Akawagawia vitu vyake. Vitu ni vya baba. Lakini watoto wasema nipe. Kabidi afanye nini? Awape. So malezi yanaathiri sana na makuzi ambayo tunakulia yanaathiri sana tabia zetu. Namba 2. Nini kinaathiri tabia ya mtu? Mazingira. Mazingira yanaathiri tabia ya mtu. Kumbuka nimekwambia kitabu chetu kinachotupa mwanga ni hichi kitabu cha Luka sura ya 15. Mstari wa 13. Biblia inasema hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Maana yake ile nchi aliyokwenda watu walikuwa na tabia ya uasherati, na uasherati haufanyikagi bure bure. Kuna kununuliana kuku, kuna kununuliana bia, kuna kulala kwenye mahoteli mazuri, kuna kwenda bichi, kuna kwenda location kupiga picha, kuna kuvaa nguo za aina fulani fulani kutoka kwenye mitoko. Usilete mchezo. Kwa hiyo yale mazingira ya pale yakambadilisha. Mazingira unayokaa mtu wa Mungu, sio tu ya kiroho, hata ya kimwili, yanachangia sana tabia zako. Ndio maana kama unakubaliana na mimi, kuna sehemu ukienda unasema hapa ni Uswahilini, watu wanatukana. Kweli kabisa, mtu anakutukana mpaka alikoanzia tusi la kwanza hadi linaisha la mwisho hujaelewa. Mwana mwenye kichwa chake kama hajamaliza kabisa, miguu yenyewe kama kuku. Yaani hajamaliza, ameshazunguka. Ukiwa bado unajitafakari ambapo umeambiwa kichwa kama tikiti, ushafika miguu kama ya kuku, umeshapita tumbo, mgongo, kila kitu sasa hivi uko miguuni. Ukiwa bado unajitafakari, ni mazingira ya pale ndio yamefanya watu sasa wawe na tabia za namna gani. Ndio maana tunasema usiishi tu popote kwa sababu tu mimi tu nimepata nyumba ya bei ndogo. Chunguza kwanza, kwa sababu eneo unalokwenda kuishi, this geographical location hii ya kimwili inaathiri tabia zako. Kuna watoto ambao wakiwa wanatokea mahali fulani, wapi unaishi wapi? Cha ng'ombe. Watu wanageukia huko. Tunajua kuna namna. So it takes higher power kujikuta wewe watoto wako hawako na tabia za hivyo. Wewe ni kabila gani? Mimi sisi watu ambao tumetokea sehemu fulani. Hao wanaongea, watu wanageukia na kabila fulani, usimkwazo, umeisha. Jaribu. Mazingira ya pale yanawaamlia wawe na tabia za namna gani. Ngeukie jirani yako mwambie chagua mazingira mazuri ya kuishi. Usiishi popote eti kwa sababu tu una hela ndogo, hapana. Na ndio maana wana wa Mungu tunatakiwa tufanikiwe. Tusiishi tu popote popote. Sometimes tunaathiri hata watoto wetu. Mtoto anaenda kusoma shule ambao shule watoto wote ni wanatukana. Unashangaa na yeye mwenyewe anarudi huyo. Tumekaa na watoto fulani tukawapeleka shuleni. Siku hiyo anarudi nyumbani anasema, mama, yaani kuna mtoto ameniudhi sana shuleni. Akaniambia wewe kwanza kucha zako fupi. Nikamuuliza kucha zangu unazitaka, unazitaka? Nikamuuliza unazitaka? Nikamwambia ulimwambia hivyo? Nikajichekesha tu nikasema ulimwambia hivyo. Sikumpiga. Nilijiuliza cha kwanza shule anayosoma ni shule gani? Nikasema Bwana, hapana, hii shule hao watoto wasirudi. Sio. Shukuru hata wakurudi. Kwa sababu imagine mtoto anaendelea hivi. Nimemuuliza unazitaka? Unaongelea kucha zangu unazitaka? Sasa huyu mtoto anakuwa, siku moja ameolewa na mume wake. Mke wangu, mbona mpaka sasa hivi hujafisha? Huna mikono. Mazingira yalishamtengeneza kuwa mtu wa tabia fulani. Watu watakuwa tuchague vizuri mazingira ambayo tunakaa.
Kama wewe ujiwazi, labda mwenzetu unajiweza, waza watoto wako. Kumbuka watoto wako hawezi kukaa tu wamejifungia ndani. Wataenda shule, watasoma na watoto wengine. Watakutana tu na watoto wengine kanisani, wapi, kokote. Think ni mazingira ya afya kwao. Ukiona hapana, taratibu, bila maneno mengi wala manunguniko, hama, tafuta mazingira mazuri. Kaa kwa ajili ya afya ya tabia yako, lakini pia tabia ya watoto wako. Siku moja watoto wako watakwambia hata wewe, hivi mama unavyotupigia kelele unadhani hatuchoki? Watoto mnaniambia mimi hivyo nitawalaani. Mazingira yale yanaruhusu mtoto kumshikia kiuno mama, na ni kawaida. Wanaona watoto wenzao wanavyofanya. Watoto wanazurura. Kwa siku moja tukamtafuta wewe mmoja, tafuta tafuta, ameshatembea mpaka mjini. Nyie watu wa Mungu, kutoka nyumbani kwenda mjini ni mbali. Amerudi vumbi mpaka huko kwenye nanili huko, karibu kwenye mapaja. Ulikuwa wapi? Nilikuwa nimemsindikiza rafiki yangu, tulieni. Mungu wangu, mazingira yanatengeneza tabia. Kwa mtoto anaanza kuzurura hivyo, unashangaa na kuwa mtu mzima hakai nyumbani kwake. Yuko, nilikuwa kwa Majuma, hajakaa vizuri, nilikuwa kwa Mama Joy, hajakaa vizuri. Kuna mama mmoja mgeni kanisani kwetu, nilikuwa kwake. Mama atulia, anatoka kwa huyu anaenda kwa huyu, mwisho wa siku uongo, umbea kanisani na mambo mengine kama hayo. Kwa nini? Kuna mazingira yamemtengenezea tabia ya namna hiyo, kwa sababu ndio mazingira yaliyomkuza, ndio mazingira anayoishi. Kwa hiyo anaamua atmosphere iwe namna gani au mambo yaende vipi. Tuchague mazingira mazuri, watu wa Mungu. Kicho ni cha kujiombea, Bwana nipatie fedha nzuri, lakini pia macho ya rohoni pia nione wapi nikae, wapi familia yangu ikae. Wote mnaotarajia kuwa na familia ambao hamna kwa sasa, semeni amina kubwa. Sio kila mazingira ni kwa ajili yako, hilo andika. Sio kila mazingira kwa ajili yangu, andika hivyo. Haifai. Mazingira yanaathiri sana tabia za watu. Kuna watu ni wachoyo, ni mazingira waliokulia. Kuna watu ni wabinafsi, ni mazingira waliokulia. Kwenye kila mazingira kuna atmosphere, kuna blanketi fulani liko limefunika hayo mazingira, linaamlia watu wawe na tabia za namna gani. Hakikisha uko mazingira salama, hasa kiroho. Itakusaidia sana. So people of God, allow me to end here. Kesho tuanzie hapa kwenda mbele. Tumeishia kwenye pointi ya mazingira. Yaani haya mazingira tunayoongelea ndio hata ya nchi. Kuna watu waliotoka mazingira fulani wakiwa viongozi wa nchi. Nchi yote inakuwa inajikuta ni blanketi la hivyo limepita. Kama ni mtu ni Mswahili na ndio kiongozi wenu, mnajikuta roho ya Uswahili Swahili tu ipo. Haya mambo ni serious naambia. Sababu kumbele nitakuonesha kati ya vitu ambavyo vinachochea tabia ya mtu ni nafasi na vyeo. Mtu akiwa na nafasi na cheo ana nafasi kubwa ya kuambukiza tabia kwa watu wengine. Sasa je, anaambukiza tabia namna gani? Kwa unaweza kujikuta watu wote hawajali. Kwa nini? Kiongozi hajali. Hawajali tu basi. Wako kama Nabali. Je, Daudi ni nani na wewe mwana wa Yese ni nani? Maana siku hizi kuna vijana wanaotoroka bwana zao. Ni tabia tu, ni hajali basi. Ndio kiongozi huyo na hajali. Bahati nzuri mke wake at least akawa anajali. Akasema Mungu wangu angejua Daudi ni nani huyo, asingeongea yote. Ndio hivyo sasa, ni kiongozi na hajui, hajali chochote. So tutaendelea kujifunza, tutaona kuna watu wana tabia za kutokujali. Wengine wamelelewa kwenye mikono ya kina Nabali. Kwa hiyo that spirit iko kwao. Amelelewa na mama mwenye stress asiyejali. Kwa hiyo unakutana ya ajali, anatoka na linguo lolote. Anasema nguo si ni yangu, maisha si ni yangu. Kai nchi huru, mtu avae anavyotaka. Dada, sio vizuri ukiwa unavaa nguo ukiwa unaenda kanisani. Kwani si kila mtu anajua alichofuata mwenyewe? Kisa mimi nishindwa kuvaa kwa raha. Hajali, yani hajali. Mimi watu wanachosema tena naongea sijali. Good. Yule mtu asemi sijali from nowhere. Kuna mahali alisikia, kuna mahali aliona, kuna mahali alifundishwa, kuna mazingira, kuna namna, kuna mtu fulani amemuinfluence. So kesho tutaendelea kutokea hapa. Tuone kwamba vitu vya namna hiyo ni namna gani vinatucheleweshea dominion.
Vinatukwamisha. Mungu anashindwa kutuamini, kutupeleka mbele kwa sababu ya tabia tulizonazo, ambapo sisi hatujui hata zimetoka wapi sometimes. Kwa hapa ninapokufundisha unaendelea kukumbuka, okay, hata uvaaji wangu umeathiriwa na mazingira fulani, hata mazungumzo yangu yameathiriwa na mazingira fulani, jinsi nilivyo nimeathiriwa na mazingira fulani. And God will give us grace. Tutashinda na kila tabia isiyofaa kwenye maisha yetu itaondolewa. Simama kwa miguu yako, mshukuru Bwana. Paza sauti yako, mwambie Bwana asante kwa kila ambacho umekipokea. So far, are you blessed, people of God? Kuna kitu